Wa njia isiyokuwa sawa. Kwa mfano, kwenye makanisa mengi hasa waliookoka, nimesikia msemo huu: ni bora kuoa kuliko kuwaka tamaa. Ni bora kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Ya kwamba kama ni kijana au ni binti upo kanisani, ukiona kama mwili unakusumbua, kama ni binti ukikaribia labda period, kuna hali unakuwa unaisikia, unajisikia vibaya. Sasa njia rahisi, uwe na wakwako. Kama ni kijana, mbali ya mifungo yote, lakini kuna wakati ukipunguza unajisikia kabisa unakuwa mwanaume tena. Sasa cha kufanya, oa kuliko kuwaka tamaa. Hiyo ni njia. Hiyo njia itafanya kazi ukioa au ukaolewa kwa sababu ya ili kuridhisha mwili. Hiyo njia itafanya kazi kwa muda. Itafanya kazi honeymoon. Kwa sababu honeymoon wote mnakuwa ni wageni na wote mna kielele juu ya mwenzako. Kila mmoja unataka kumuona mwenzako, unafanya ugunduzi. Ila baada ya hapo utamzoea. Tafika wakati hata akitoka kuoga na taulo ameweka begani, na uwazo huyu nyani gani anapita hapa. Mimi si ndo nakwambia mimi si mzoefu na miaka 5 ya ndoa. Oh, mwambie jirani yako msikilize mtaalamu. Ni mambo ya kawaida, wala sio, hakuna dhambi wala hakuna kwamba unampenda au umpende, unampenda. Honeymoon watu wanaweza kukutana, wanakutana kimwili mara 10 kwa siku na wachoki. Wakishaoana wakikaa mwaka, unaweza kukuta wiki 2 zimepita na hakuna anayemsemesha mwenzake, wala hawana hata ugomvi. Hawasemeshani, hakuna anayemuulizia mwenzake vipi, hakuna. Na hakuna anayelalamika. Maisha yanakwenda. Ila wewe ukiwa nje unafikiri kwamba sasa ndio huo mwendo, yani kila siku asubuhi kabla hajaenda kazini, usiku kabla hajalala. Tuulizeni wataalamu, nyie watoto. Sasa umedanganywa sasa na mchungaji wako mjinga ya kwamba tamaa dawa yake ni kuoa au kuolewa. Unaingia humo sasa. Mke wako anashika mimba alafu anaambiwa akae bed rest kuanzia mwezi wa pili tu wa ujauzito, una miezi 7 ya kusubiri. Naambia hapo mjumbe, miezi 7 utaishije? Ndo hapo unaanza kukumbuka Fatuma ulikuwa na namba yake uliifuta, ile unaikumbuka. Ndo nakwambia sasa, ndo maana ndoa zina vurugu. Ndo unasikia mtu anaanza kusema, kuna jamaa mmoja alitumia ka ujumbe na dada mmoja sehemu fulani, akasema mume wangu nimemkutaniza binti wa kazi analalamika. Binti analalamika kweli, anamtongoza tongoza. Nilipojaribu kuongea naye akasema mimi nihangaika na binti wa hivi. Huyu binti ni wakala wa shetani, ametuma kutuvuruga. Kaambia vipi? Nilipokuwa chumba huko nikasema alikuwa ananisumbua. Kaambia ndo hayo sasa, ameoa ili kuepuka tamaa. Sasa wewe unafanya kazi mkoa mwingine na yeye anafanya sasa utaelewa. Kwa hiyo sasa njia ya Mungu ya kuondoa tamaa sio kuoa, sio kuolewa. Njia ya Mungu, njia kuu, sema njia kuu. Njia kuu ni deliverance. Tukutenganishe na huyo asiyeweza kujizuia. Hilo ni kitu lililoko ndani yako na kufanya usiweze kujizuia. Tukilitoa, unaweza ukasema kama Paulo, anayetaka kuoa ameongeza jukumu la kumpendeza mke, ila asiyeoa ana advantage ya kwamba anabakiza kumpendeza Bwana tu. Paulo alikuwa na hiyo jeuri kwa sababu alikuwa delivered. Hakuna roho ya tamaa tena ndani yake. Nguvu ya Mungu imeangusha mbuyu, sema amen. Ila kama haujaguswa na nguvu ya Mungu, rafiki yangu, usioe kwa sababu ya hayo. Hiyo ni nyongeza. Nilikuwa naambia mke wangu, nikamwambia kwa mfano, kwa mtu ambaye alikuwa amefanikiwa akiwa single kushinda, swala la tendo la ndoa ni nyongeza kwenye ndoa. Ila kwa ambaye ilikuwa inamtesa alafu akaoa, sasa ndo amepata uhalali tofauti. Sasa ndiye mnaoolewa na kuoa, jaribu lazima uangalie mwenzako ni wa namna gani, ni amepata uhalali au amepata bonus. Nafikiri umenielewa vizuri.